Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu na nimekuja mahali hapa ili nikaweze kupa neno la Mungu, kwa sababu ni Mungu ambaye ametutendea mema na ametupa siku hii ya leo. Kwa hivyo wewe uliye mahali hapa, ningetaka kuchukua muda mdogo sana ili nikupe ujumbe ya Mungu ambayo Mungu amenituma kwa mataifa, amenituma kwa miji, amenituma kwa watu wa kabila zote ili nikaweze kuwapasha ujumbe. Kwa hivyo mahali popote ulipo, na kuomba ukaweze kusikiliza neno la Mungu na ukaweze kutulia na hata kunipa wakati na kuvumilia kwa neno. Kwa hivyo namkaribisha katika jina la Yesu mahali popote ulipo, na kukaribisha kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu nawabariki sana tunaposikia neno la Mungu, kwa sababu sio kawaida siku ya leo kupata neno la Mungu. Sijui mara ya mwisho kusikia neno la Mungu ilikuwa lini, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu. Hata tunashukuru serikali kwa sababu ya kutufungulia ili tukaweze kufanya kazi ya Mungu na kuhubiri neno la Mungu, Injili. Haleluya. Ningetaka kuomba ili nikaweze kuanza neno la Mungu na Mungu atatubariki. Baba, katika jina la Yesu, Mungu Baba wa majeshi, wewe mwenye nguvu na utukufu, ni wewe tunainua, ni wewe tunatukuza, tukisema ya kwamba hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Baba, hawa ni watoto wako ambao wanahitaji kusikia neno lako. Neno lako linaweza badilisha mwanadamu, neno lako linaweza mambo yote. Maana neno lako linatuambia ya kwamba yale yasiyowezekana kwa wanadamu inawezekana kwa Mungu. Kwa hiyo Baba, tunaomba ukanene nasi kupitia hii andiko katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tunakuinua, tunakutukuza, tukisema hakuna mwingine kama wewe. Kila roho wote wa ibilisi, wote wa kupigana na injili na neno la kweli, na hiyo roho na ikashindwe katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uwabariki watakaosikiza neno la Jehova na ukawanenee kwa utukufu wa jina la Bwana. Ni katika jina la Yesu Mungu wa majeshi tuomba tunaamini. Amen, amen. Nataka tuingie katika kitabu moja hapa ambayo iko katika kitabu cha Mitume, Mitume 3 pale 19. Hapo ndipo ambapo tutasoma neno la Mungu na Mungu atatubariki. Ndugu mpendwa, tunaishi katika nyakati ambazo ni za hatari sana. Hizi nyakati ambazo tunaishi ni nyakati za hatari sana sana, maana ni nyakati zilizokuwa zimeandikwa, nyakati zilizokuwa zimenenwa na manabii, nyakati za mwisho. Sasa huu ni wakati ambao tunafaa kusikia vile Mungu anasema, kwa sababu chochote ambacho kinafanyika mahali hapa, chochote kinafanyika duniani kiko katika maandiko. Mungu alikuwa ameona mambo yote itakayofanyika na kisha alikuwa ameinena katika maandiko. Magonjwa imekuja, magonjwa isiyokuwa na tiba, njaa, biashara imeharibika, watu wanaendelea na kukufa. Ni nyakati ambazo neno la Mungu lilikuwa limenena. Ndugu mpendwa, wacha tusome maandiko ili ukaweze kusikia. Nataka kwanza nisome maandiko katika kitabu cha Acts au Matendo ya Mitume pale 3:9 19. Sikia vile neno la Mungu linasema: basi tubuni, basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwa Bwana, Haleluya! Mungu na abariki neno lake. Ndugu mpendwa, nyakati hizi ambazo tunaishi ni nyakati zile zilikuwa zimetabiriwa na manabii na hata mitume. Wakati ule walikuwa wamesema ya kwamba nyakati za mwisho dunia itakuwa kama wakati wa Sodoma na Gomora. Hizi ni nyakati ambazo dunia imekuwa kama Sodoma na Gomora. Uovu umeongezeka sana, watu wanauana hata katika ndoa. Unasikia kwamba mwezi kama huu ni watu wengi sana ambao wamekufa. Nasikia mume amekatakata mama, mama naye ameua mume. Vifo zinaendelea mingi sana, vifo ambazo ni za unyama. Watu wamegeuka na wamekuwa kama wanyama. Haya ni mambo yalikuwa yametabiriwa na manabii na hata mitume walipokuwa wamesema ya kwamba nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda, watu wenye kukosa kumwogopa Mungu, watu wenye kukosa kuhurumiana. Na ndio unaona watu wanachinjana, watu wanauana, mambo ya unyama yanafanyika katika dunia hii kwa sababu ni nyakati za mwisho na ni nyakati za hatari, wakati watu wengi wamekosa upendo, ya kwamba mtu anaweza kufanya mwingine vibaya na bila hata kujali. Matendo kama yale ya uaji, matendo mabaya. Sasa nyakati hizi ni nyakati za mwisho, na neno linasema ya kwamba haya mambo ilikuwa imetabiriwa wakati mwanadamu atakuwa hana huruma, wakati mwanadamu atakuwa hana upendo. Upendo umepotea, hakuna upendo. Upendo kwa mtu na mwingine hakuna. Upendo katika boma hakuna. Watu wanauana, watu wanachukiana, watu wanaachana. Kama ni doa zimekuwa ni kama vurugu na kama sarakasi, kupigana katika doa, kuachana. Makesi imejaa kule kwa chifu kwa sababu watu wamekosa upendo. Hizi ni nyakati za hatari, ndugu wapendwa. Haya mambo yote yalikuwa yametabiriwa katika maandiko ya kwamba nyakati za mwisho kutatokea wakati wa hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda, watu wenye kukosa kuogopa Mungu, watu wenye kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu, ya kwamba mtu anaweza kulipwa auwe mwingine juu ya pesa, mwingine anaweza kuua kwa sababu ya pesa, wengine wanaua hata wazazi wao, wengine wanawaua kwa shetani juu ya pesa. Mambo ya mabaya yamekuja dunia hii, wengine wanajiuza hata katika ukahaba juu ya pesa. Hizi ni nyakati ambazo ni za mwisho, ndugu yangu, kaka yangu. Ni nyakati Mungu ambaye aliyeumba mbingu na dunia amekasirika kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya dakika hizi, matendo ambayo yanafanyika dunia, Mungu hajafurahia. Ndugu, hata kama tunaweza kuwa tunafurahia, mnafurahia huko, nikwambie Mungu hajafurahia kwa sababu ya hii dunia. Kama unajiangalilia matelevisheni, unajiangalia taarifa na kusikiza taarifa, unasikia mambo mabaya yanafanyika katika dunia. Mungu hajafurahia juu ya dunia, na sio dunia tu, ni juu ya wanadamu. Maana watu walikosa kumwogopa Mungu, wachungaji walikosa kumwogopa Mungu, wale walio ambao wameokoka wamekosa kumwogopa Mungu. Watu wamekuwa watu wa kujificha katika giza, matendo ya uovu, mauaji, uasherati, ukahaba, mambo ya uchawi, mambo ya giza, mambo ya kutembea uchi, mambo mabaya yamefikia Mungu akiwa mbinguni. Na ndiyo maana Mungu ameashiria hata magonjwa kama haya ambayo yanamaliza wanadamu kwa sababu ya dhambi ambazo tumetenda katika dunia. Ndugu mpendwa, hii magonjwa ambayo inaua, magonjwa sugu, sio kwa sababu ya virusi, ni kwa sababu ya dhambi. Ndiyo maana haya magonjwa inaongezeka sana. Angalia kule India. India ndiyo mahali ambapo wanaabudu miungu sana.
Na wanaabudu miungu, sio Mungu aliyeumba mbingu na dunia wanaabudu. Angalia vile wamekufa watu 2,000 wakikufa siku moja. Watu wamekufa hadi hospitali zimejaa. Watu hata ni kuchomwa wanachomwa kule India. Mungu hajafurahia kwa sababu ya dhambi tunazotenda. Mtu wa Mungu wa mahali hapa, hebu nisikize. Mungu ni kuitana, anaitana akisema ya kwamba kama vile kulivyokuwa wakati wa Nuhu, hivi ndivyo kuko wakati wa leo. Wakati wa Nuhu kulikuwa hivyo hivyo, wakati wa Sodoma na Gomora kulikuwa hivyo hivyo. Mungu aliyeharibu Sodoma na Gomora ndiye Mungu ambaye bado tunaabudu siku ya leo, ndiye Mungu wa leo. Huyo Mungu aliangalia Sodoma na akakasirishwa kwa sababu ya matendo yao, akawaangamiza juu ya vile walikuwa wanatenda. Ndiye Mungu wa siku ya leo, na huyo Mungu ni yule yule, hajabadilika. Huwa anakasirishwa na dhambi, huwa anakasirishwa sana wakati watu wanakosa kumwogopa Mungu. Mungu hajafurahia, ndugu yangu, Mungu hajafurahia. Ndiye Mungu anasema ya kwamba nyakati hizi za mwisho ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kujuana na Mungu, ni wakati wa kujua vile Mungu anataka. Kanisa, jueni vile Mungu anataka. Nchi, viongozi, jueni vile Mungu anataka. Maana Mungu ni wa rehema na Mungu huwa anaokoa. Mungu anasema ya kwamba katika kitabu cha Matendo, katika kitabu cha Nyakati wa Pili pale 7:14 ya kwamba na Mungu akituma magonjwa kusiwe na dawa, na Mungu akituma magonjwa yasiyo na tiba, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lake watanyenyekea, watubu dhambi zao, Mungu anasema atawasikia na atawatakasa dhambi zao, atakuja kuponya nchi. Hebu sikieni ndugu wapendwa, Mungu anasema suluhisho ya matiba, suluhisho ni kutubu dhambi na kumrudia Bwana, kwa sababu ni dhambi zetu zimeinuka sana. Ndiyo maana Mungu ameachilia laana yake duniani kama vile aliachilia moto wakati wa Sodoma na Gomora. Hivyo ndivyo moto imeachiliwa duniani hii. Magonjwa imekufa, imekuja, kifo imeingia kila mahali. Nasikia vifo, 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 kwa sababu laana imeingia dunia hii. Wakati ambapo mwanadamu anakosa kutenda vile Mungu anataka, Mungu huwa anaachilia laana duniani, na hiyo ndiyo laana iko dunia hii. Mungu akasema katika maandiko, mukisikia sauti yake na mutii neno lake, Mungu atambariki na atabariki hata maji yenyu na ataondoa magonjwa. Hiyo ni neno ya kwamba mkisikia sauti ya Mungu, mutii neno, mutii maandiko yake, Mungu atabariki chakula chenyu na ataondoa magonjwa. Lakini akasema, lakini mkikosa kusikia sauti yake, mkose kutenda na kushika sheria zake Mungu, Mungu ataachilia magonjwa. Ndugu yangu, kaka yangu, ni afadhali kutubu na kumrudia Mungu, kwa sababu mambo ambayo yanafanyika dakika hii ni mambo ambayo inafaa ikuamushe. Kama umelala, ni wakati wa kuamuka, maana kama hautaamuka dakika hii, nakwambia sijui kama kuna wakati mwingine utaamuka. Huu ni wakati ambapo hauhitaji kuambiwa tazama. Mwenye macho anaona nyakati ambazo tuko ni za hatari, ni za mwisho, ni kama wakati wa Sodoma na Gomora. Watu wamemkana Mungu, watu wamemkosea Mungu, watu wamekosa kumuogopa. Watu wanataka kuwafurahisha miili yao, kuburudisha miili yao katika matendo maovu. Hayo ni mambo ambayo Mungu anakasirika kwa sababu ya matendo kama yale. Mungu anasema nini ndugu yangu katika nyakati hizi? Sikia katika kitabu cha Mitume pale 3 kuanzia 19, neno la Mungu linasema, maana kuna suluhisho wakati ambapo mtu anatubu, kuna suluhisho. Hebu sikia Mungu anasema hivi, tubuni basi na murejee, ili dhambi zenyu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa zitokako kwake Bwana. Hebu sikieni ya kwamba tubuni murejee, nanyi mtapata kupata wakati mwingine wa kuburudishwa na Mungu. Hebu sikia ya kwamba Mungu anasema wakati ambapo utatubu dhambi zako, hapo ndipo kuna uponyaji, hapo ndipo wakati wa kurejeshwa utakuja. Mtu ambaye anatubu, mtu akitubu, Mungu huwa anamsamehe dhambi zake. Lakini mtu akikosa kutubu, Mungu huwa anamsema huyo ni mtu mwenye kiburi, mtu ambaye hashuki. Mungu huwa anainua wale ambao wananyenyekea na wanatubu, lakini wale wanajiinua wanakosa kutubu, Mungu huwa anawashusha na kuangamiza. Suluhisho iko katika kutubu, maana nyakati ni za hatari na Yesu amekaribia kurudi. Huu ndio wakati ulionenwa na mitume na manabii wakisema ya kwamba mtakapoona nyakati zile, mtakapoona dunia imekaa kama vile imekaa kama wakati wa Sodoma na Gomora, basi muweze kujua ya kwamba Yesu amekaribia kurudi na muda unaisha, nyakati ni za mwisho. Ndugu yangu, ni wakati wa kutubu ili ukaweze kurejeshwa na kujuana na Mungu ili akaweze kukufungua, maana watu wako katika hali ya kuangamizwa, hali ya kufungwa. Hakuna kitu mzuri kama mtu ambaye amesamehewa dhambi zake na Mungu, kwa sababu huyo mtu hatakuja kuangamizwa, huyo mtu hatakuja kuona mabaya. Lakini kuna hatari wakati ambapo unakosa kutubu dhambi zako. Kuna hatari wakati ambapo unakosa kuokoka. Kuna hatari wakati ambapo unakosa kukaa na njia za Mungu. Maana Nuhu aliokolewa kwa sababu alimuhofu Mungu, alimuogopa Mungu, na ndipo aliokolewa. Alikuwa anatenda vile Mungu anataka, na ndipo aliokolewa kwa sababu alikuwa ni mtenda wa maandiko. Watu wengi hawatendi kulingana na vile neno linasema, bali watu wengi wananena tu kwa mdomo, lakini matendo hakuna. Mungu anataka matendo ya kutubu, maana neno linasema tubuni ili mkapate wakati wa kurejeshwa, ili mkapate wakati wa kutibiwa, ili mkapate wakati wa kuokolewa. Wakati unatubu dhambi zako unarejeshwa. Wakati unatubu unawekwa nguvu, unatiwa nguvu. Kama haukuwa na nguvu, Mungu anakupa nguvu mpya, maana dhambi huwa inaleta kifo katika maisha ya mwanadamu. Ndugu yangu, kaka yangu, hizi ni nyakati za hatari sana. Huu ni wakati wa kutubu na kumrudia Mungu, kwa sababu dakika hizi tunazoishi ni za mwisho na Yesu amekaribia kurudi. Ni wakati wa kutubu na kuokoka, ni wakati wa kujuana na Mungu, maana kifo kiko kila mahali. Haujui dakika zingine nani atakuwa amewekwa kule, haujui, maana kifo iko kila mahali. Hii magonjwa ni kifo. Ni wakati wa kujiandaa, ni wakati wa kujuana na muumba wako, wakati ambapo uko hai, maana dunia hii hatukuumbwa hapa ili tufanye kazi ili tuendelee tu hivyo hivyo. Hapana, Mungu kuna sababu alifanya atuumbe dunia hii. Mungu anasema alituumba tumpendeze. Mungu alituumba tumpendeze, sio tujipendeze. Mungu alituumba tumuabudu Mungu. Hiyo ndiyo mambo na hiyo ndiyo jambo ambayo Mungu alifanya akuumbe, na ndiyo maana hata siku ya leo unapumua ili ukaweza kutafuta Mungu, ukaweza kumpendeza Mungu, ukaweza kufanya mapenzi yake Mungu, kwa sababu siku ya leo nyakati hizi ni nyakati za kumjua Mungu, ni nyakati za kutubu dhambi ili ukaweza kuokolewa. Maana kwenye kutubu kuna kuokolewa, kuna kuongezwa hata miaka, maana Mungu anaokoa wale ambao wananyenyekea. Ndugu mpendwa, ingekuwa siku ya leo ya kwamba wale ambao wako na virusi, Ni wale ambao hawajatubu. Nakwambia watu wengi wangekuwa na virusi, kwa sababu watu wengi hawajatubu na watu wengi hawataki kutubu. Na dhambi ni baya, maanake dhambi ni kama kansa, huwa inakukula maisha yako, inakukula polepole. Mara ya mwisho inakuta kwamba umekuliwa, maisha yako imeisha kwa sababu ya dhambi. Ndugu mpendwa, maisha ya mwanadamu sio kukula na kukunywa. Neno linasema Mungu atakuja kuhukumu hata hizi tubu zetu. Maana mwanadamu sio kukula na kukunywa, bali mwanadamu ni kutafuta uso wa Bwana. Mwanadamu ni kuabudu Mungu. Mwanadamu ni kuogopa Mungu. Mwanadamu ni kutafuta njia zake ili ukaweza kuokolewa, kwa sababu Mungu anajua tunataka chochote tunataka, lakini Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wake Mungu, haya mengine mtakuja kupewa, kwa sababu Mungu anajua munataka kukula, Mungu anajua munataka kuishi, lakini Mungu anamwambia tafuteni kwanza mapenzi yangu, tafuta ufalme wa Mungu, tafuta uhaki, tafuta utakatifu, tafuta njia za Mungu, kwa sababu Mungu anakujua vyema. Ni nani huyo ambaye mwenye mtoto, ambaye mtoto anataka kukuomba, lakini huyo mtoto hatendi vile unasema? Nani ambaye anaweza kufurahia? Nani ambaye anaweza kusikiza mtoto kama huyo? Mtoto mtukutu, mtoto ambaye hasikii na anataka anunuliwe kitu na baba yake. Haiwezekani. Manake mtoto akifurahisha baba yake, baba yake huwa anamtenda mambo mazuri. Sasa na wewe ni mtoto wa Mungu, wewe unajua kuambia Mungu nipe, Mungu ninaomba kazi, Mungu ninaomba sana, leo kumekuwa kubaya, lakini Mungu anakuambia ukaweze kutubu, lakini hautubu. Mungu anakuambia uachane na dhambi, hautaki kuachana na dhambi. Mungu anasema kama vile aliambia mtu ambaye alikuwa anaitwa Asa, ukitembea na mimi nitatembea na wewe, lakini usipotembea na mimi sitatembea na wewe. Ukinisikiza nami nitakusikiza. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Wacha kuambia Mungu na kumuomba, ilhali wewe hausikizi Mungu na wewe unataka Mungu akusikize. Hiyo haiwezekani. Mungu anakunenea siku ya leo. Mungu anakuongeleshea akikwambia ya kwamba wakati umefika na wakati ndio huu, wakati wa kutubu na kuachana na dhambi, kwa sababu ni kama wakati wa Sodoma na Gomora, na Mungu hafurahishwi na dhambi. Watu wamesahau njia za Mungu, watu wamesahau kumwogopa, watu wamesahau kusoma Biblia, watu wamesahau kuomba, watu wamesahau kufunga, watu wamesahau kutafuta njia ya ufalme wa mbinguni. Watu wengi wanaishi katika maisha ya dunia, maisha ya dunia ya kutafuta dunia. Dunia hii hauwezi kuenda nayo mahali, hauwezi kwenda mahali na dunia hii. Wewe ndiye utapita, upite hii dunia. Mali ya dunia iache hapa. Kama ni pesa, utaacha pesa hapa, magari hapa hapa, manyumba hapa hapa, hata kazi utaiacha hapa, watu wakifanya wakichapa kazi. Wewe hauwezi kubeba dunia. Ndiyo Mungu anasema tafuteni mambo ambayo ni ya umilele, mambo ambayo inaishi milele na milele, mambo ambayo haiishi, mambo ambayo inasimama, mambo ambayo haitakuja kuisha. Ufalme wa mbinguni hautaisha, mambo ya kweli hayataisha, lakini uongo utakuja kufika mwisho. Dunia hii itakuja kufika mwisho. Wacheni tumtafute Mungu, tutafute uso wake Mungu ili tukaweze kuokolewa, kwa sababu ni nyakati za mwisho na ni nyakati za hatari. Yesu Kristo amekaribia kurudi. Kama mlikuwa mnasikia Yesu amekaribia kurudi, sasa ninakuambia sasa amekaribia, na hivi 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 punde Yesu atarudi. Ndio nyakati zimetimia. Neno linasema wakati mtaona haya mambo, dalili zimeonekana. Turudi katika maandiko. Kichochote Yesu alisema, manabii wa uongo, magonjwa bila tiba, vita, kukosa upendo, watu kuchukiana, mauaji, watu uongezefu wa uovu, wani uovu kuongezeka.
Watu kama Sodoma na Gomora, wanaume ambao wanalala na wanaume wengine, wanawake wanalala na wanawake wengine, matendo kama ya Sodoma na Gomora. Ni wakati wa kutubu, kwa sababu Yesu amekaribia kurudi. Ni wakati wa kutubu, ufalme wa Mungu umekaribia. Hizi ni nyakati za hatari, ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana, kwa sababu ni nyakati ambazo ni za hatari. Ndugu mpendwa, kaka yangu, Mungu anasema ya kwamba wakati unatubu kuna kurejeshwa, wakati unatubu kuna kusamehewa, kuna kuponywa. Angalieni ndugu wapendwa, nchi ya Sodoma na Gomora ilikataa kutubu, nayo nchi hiyo ikachomwa. Nawe ukikataa kutubu, nawe ni kuchomeka, utachomeka, utachomeka. Ukifa utakuja kuchomeka, maana neno linasema baada ya kifo ni hukumu. Mwanadamu sio kama umbwa, mwanadamu sio kama ng'ombe ya kwamba akikufa maisha yake imepotelea. Arahasha, ukifa baada ya kifo ni hukumu. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Sasa hiyo ni kusema ya kwamba mambo ya madunia hii itakuja kuisha. Wacheni tutafute ufalme wake Mungu, tutafute vile Mungu anasema, maana kutubu kutakuokoa. Kutubu na kuachana na dhambi, ndugu yangu utaokolewa, ndugu yangu utasimama tena, ndugu yangu utarejeshwa, kama vile Sodoma, kama vile Nineve walirejeshwa na Mungu. Sikia maandiko inasema nini? Tubuni na mkaweza kurejea kwa Bwana, naye Mungu atamrejesha, naye Mungu atamburudisha, yani atamtia nguvu tena. Maana Mungu anasema yeye ndiye huwa anavuja mguu, naye ndiye huwa anaponya, yeye ndiye huwa anaua, naye ndiye huwa anafufua. Mungu ako na nguvu ya kufanya kila kitu ambacho anapenda. Anaweza kukuvuja, lakini ukitubu, Mungu ndiye ambaye atakuponya. Mungu ndiye ambaye atakufunga hiyo majeraha, kwa sababu ni Mungu mwenye uweza. Mungu ametupiga majeraha dunia hii, Mungu ametuangamiza dunia hii, lakini kuna kutubu. Kutubu ndiyo dawa ya magonjwa, kutubu ndiyo dawa ya mahangaiko, kutubu ndiyo dawa ya maisha yako. Maana kutubu, Nineve waliokolewa. Angalia vile ambavyo mfalme alivyosikia ya kwamba Mungu amekasirika, na wakakumbuka Nineve, wakakumbuka Sodoma na Gomora, walitubu wakaomboleza kwa siku 3, walitubu na Mungu akawasikia. Hata sasa ndugu mpendwa, kile Mungu anataka ni tutubu na tuachane na dhambi, maana kutubu kutaleta suluhisho. Ukitubu na uachane na dhambi, Mungu atakuokoa, Mungu atakuhurumia, Mungu atakupenda na Mungu atakuangamiza. Lakini tukiendelea katika matendo haya ya kuburudisha mwili, urevi, tamaa ya mwili, uasherati, ukahaba, uongo, chuki na fitina, mambo na matusi, Mungu atafurahia. Kwa sababu ya hiyo Mungu anasema ya kwamba kwani hamjui ya kwamba chochote mwanadamu anapanda hicho ndicho mwanadamu atakuja kuvuna. Ukipanda matusi utakuja kuvuna. Ukipanda furugu na fitina utakuja kuvuna. Ukipanda uasherati, wizi, ukora, uongo utakuja kuvuna. Kuwa mtu wa kweli, mtu ambaye anafanya mambo ya kweli, mambo ya nuru, kwa sababu mambo ya giza itakuja kukuaibisha. Giza huwa inaibisha mwanadamu. Watu wengi hawapendi mwangaza kwa sababu giza iko ndani yao, lakini watu wa nuru wanapenda nuru na wanapenda ukweli. Ukweli ndiye suluhisho. Ukweli ndiye suluhisho. Suluhisho ya vijana, suluhisho ya wanaume, suluhisho ya wamama iko katika kutubu na kufanya mapenzi ya Mungu, kutii Mungu. Hapo ndipo Mungu atakuja kutuongoza katika maisha mazuri na katika mapenzi yake Mungu. Lakini vile ambavyo watu wanamshukuria Mungu dakika hii, watu wengi watakuja kulia. Watu wengi watakuja kulia kwa sababu watu wamekosa kumheshimu Mungu. Watu wamekosa kuheshimu Mungu. Matendo mabaya, matendo ya aibu ndio watu wanafanya.
Atakuja kukuaibisha. Wacheni tupende nuru, tupende ukweli, na ukweli ndio utatuweka huru. Biblia inasema ya kwamba usije ukaogopa mwanadamu ambaye anaweza kukuua, lakini mwishoni hawezi kuua roho yako. Unaweza ua mwanadamu, lakini roho yake hauwezi kuiua, na hiyo roho inakufuata. Mungu anasema tuogope yule ambaye anaweza kuua mwili na auwe hata hiyo roho, aiangamize hiyo roho. Na ndiye ni Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Watu wengi wanaogopa, lakini hawaogopi Mungu, wanaogopa wanadamu. Wengine wanaogopa polisi, wengine wanaogopa wachungaji, wengine wanaogopa wa mama yao na baba zao, lakini sio Mungu wanaogopa. Mungu anasema tuogope, tusiogope mwanadamu, bali tuogope Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Ndiyo maana mtu anaweza kufanya kitu pasipo kuonekana na mtu, ya kwamba unaangalia kama kuna mtu anakuona, unafanya hiyo kitu unafanya. Maana wewe hauogopi Mungu, bali unaogopa wanadamu, na wanadamu ni bure, hapana mahali wanaweza kukupeleka. Unaweza kutiwa jela. Jela sio milele, utatoka jela, hakuna kitu inakaa. Lakini ogopa Mungu, maana kuna jela kubwa kuliko jela ya Kamiti. Jela ya Kamiti kuna chakula, lakini jela ya Mungu hakuna chakula. Jela ya Kamiti kuna kulala, lakini jela ya Mungu hakuna kulala. Jela ya Mungu ni moto ya milele na milele. Naamuka ni moto, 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 moto. Hakuna maji, hakuna kukunywa, hakuna hata kukula. Moto. Hiyo ndiyo jela kubwa ya Mungu. Muogopeni Mungu, achana na wanadamu. Na ukiogopa Mungu hauwezi kuua mwanadamu mwingine, maana utaogopa Mungu kwa sababu amesema usiue. Ogopeni Mungu na mfuate sheria zake Mungu ili mkuweze kuishi. Maana Mungu alipeana maandiko na akapeana ile sheria zake, ya kwamba mkifuata sheria zake Mungu mambo yenyu itakuwa mzuri, lakini mkikosa kufuata sheria zake Mungu mambo yenyu haitakuwa mzuri. Hivyo ndivyo neno linasema. Neno likasema, tiini wazazi wenyu ili mambo yenyu muongezewe miaka mingi na mambo yenyu itakuwa mzuri. Lakini mkikosa kutii, miaka yenyu inakatakatwa na hamtakuwa na mambo mazuri. Ya unaona mtu anaamka anasema mambo yangu haiendelei vizuri. Kwa nini mambo yangu haiendelei vizuri? Ni kwa sababu umekosa kutii sheria zake Mungu na kutii Mungu. Maana Mungu ndiye ambaye ako na nguvu za kubariki. Mungu ndiye ako na nguvu za utajiri. Mungu ndiye ako na nguvu za kukufanya uishi bila kukufa. Mungu ndiye huwa anaongeza masiku ya mwanadamu, sio mwanadamu yule mwingine. Tii Mungu na ukaweza kumtafuta, kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Naye ndiye Mungu ambaye anatupenda, Mungu ambaye anaturejesha, Mungu ambaye anatuponya, kwa sababu ni Mungu mwenye huruma na wingi wa huruma amezibeba. Ndugu yangu, kaka yangu, wacha kutembea katika tamaa za macho, katika tamaa za mwili, katika tamaa za roho yako, maana neno linasema tamaa ya macho na kiburi ya maisha hii yote itakuja kuisha, lakini yule mtu ambaye anafanya mapenzi yake Mungu ataishi milele na milele. Ndugu wapendwa, hizi ni nyakati za kutubu, hizi ni nyakati za kurudia Mungu, hizi ni nyakati za kuachana na dhambi, hizi ni nyakati za kutafuta Mungu, ni nyakati za kumulilia Mungu. Ukililia roho yako, lilia roho yako, lilia maisha yako, kwa sababu muda na dakika ambazo tuko hapa duniani ni muda mchache na ni siku chache tumepatiwa. Hata upatiwe miaka 100, miaka 100 itaisha, na baada ya kifo miaka inaingia miaka ingine ambayo haina kipimo. Kifo sio mwisho.
Mtu akifa hapo ndipo ameanza kuishi sasa, maana kule hakuna kukufa tena, miaka miaka isiyokuwa na hesabu. Sasa hata upatiwe miaka 200 hapa, hii ni kidogo sana. Jiandae kwa sababu ya kule unaenda. Weka maisha yako sawa, usije ukaharibu miaka hii uko nayo hapa duniani kwa sababu ya mambo ya hapa duniani. Dunia hii ni ya muda mchache, wakati huu ni wa muda mchache. Wacha kuharibu mwili wako, wacha kuharibu maisha yako. Unaharibu maisha yako na miraa, unaharibu maisha yako na pombe, unaharibu maisha yako na uasherati, unaharibu maisha yako. Kwa nini? Na mwili yako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Neno linasema ukiharibu hiyo hekalu, ukiharibu hiyo mwili uko nayo, na wewe utaharibiwa. Sio mimi nitakuharibu, ni neno. Mungu ndiye anasema, maana yeye ndiye amekuumba. Hakukuumba ujipendeze, hakukuumba ujiburudishe, alikuumba umpendeze Mungu. Na kama ni kuburudika, uburudike katika Mungu, sio katika mwili. Hapana, uburudike katika Mungu na ufanye mambo yako yote ukimpendeza Mungu. Ndugu mpendwa, Shetani anajua wakati ambapo tuko. Shetani anajua wakati tuko, na kazi yake amekuja kuiba, kuua na kuharibu. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Shetani hana brother, shetani hana sister, shetani hana rafiki. Kazi yake ni kuua na kuharibu. Anaweza kukudanganya na kupenda, lakini ako na nia mbaya kukuhusu maisha yako. Anaweza kukupatia mapesa, anaweza kukupatia kile unataka, lakini maisha yako mwishoni itakuja kuangamiza. Ndugu yangu, neno linasema ya kwamba shetani amekuja na ameteremka dunia hii akijua ya kwamba ako na muda mdogo tu, na ndiyo maana anafanya kila juhudi ili akaweza kuangamiza watu wengi, watu wengi wasije wakamjua Mungu. Shetani amekimbizana na vijana, shetani amekimbizana na wanaume, shetani amekimbizana na wamama, shetani amekimbizana na dunia. Oi, usije ukaona Mungu, usije ukaona mbingu. Nia yake shetani ni usije ukafika mbinguni. Nia yake shetani hataki uone mbingu, hataki uokoke, hataki ukaweze kutubu, hataki ukaweze kujua ukweli. Nia ya shetani ni kukuangamiza, kukuua na kukuharibu, mwishoni utupwe katika moto ya milele na milele. Lakini Yesu nia yake ni uokoke, nia yake ni ubadilike, nia yake ni ufike mbingu, usije ukachomeka milele na milele. Na hiyo ndiyo nia yangu, maana sijakuja mahali hapa kwa sababu ya kuburudisha wanadamu, kwa sababu ya kuentertain ama kwa sababu ya pesa au sadaka. Niko hapa ili nikuhubirie Injili, ukaweza kuokolewa, ukaweza kumjua Mungu na ukaweza kufaidika katika maisha yako. Maana hakuna kitu ninaweza kukupatia nikuokoe, wala kitu ambacho ninaweza kukupatia nikufaidishe, bali nikuambie ukweli. Ukweli ndiye utakuweka huru, ndugu yangu. Ukweli ndiye utakuweka huru. Manega gukoro kombo-inĩ. Unaweza kupatiwa vitu hapa zitaisha, lakini ukiambia ukweli, huo ukweli ndio utakuwa ukikulia katika ukweli. Siri ni Yesu, siri ni kuokoka, siri ni kuachana na dhambi, siri ni kuachana na uovu, siri ni kujisurubisha. Surubisha mwili yako na tamaa za mwili isurubishe, uishi kama mapenzi ya Mungu. Haukuishi, haukuumbwa uishi maisha ambayo unaishi. Watu wengine hawezi kuishi maisha yao, wewe huwa unaishi maisha ya mtu mwingine. Sio wewe, bali unaishi maisha ya mtu mwingine. Hauwezi kuishi vile unataka, maana mwili inakusumbua. Ukipatiwa pesa lazima uende ununue kanusu. Hata kazi hauwezi bila kanusu, yaani bila pombe, wengine bila pangi, wengine bila miraa, hauwezi kazi. Yaani maisha yako unaishi maisha lakini sio yako, bali ni kuishi, unaishi maisha ya mtu mwingine. Mshahara ukipatiwa unafanya mahesabu, hii ni ya miraa, Hii ni ya pombe, hii ni ya bangi, hii ni ya nini. Yaani maisha yako unaishiwa na mwingine. Ishi maisha yako na uwe huru, ya kwamba uishi kama mwanadamu. Kwa nini uteseke? Kwa nini unatupa pesa zako? Kwa nini unatupa maisha yako? Kwa nini unaharibu maisha yako na vitu bure ambazo haziwezi kukusaidia? Biblia inasema kwamba kwa nini mnanunua vitu ambazo hamzimusaidii na mnakula vitu ambazo hazimusaidii? Kitu sio chakula lakini unakula. Kitu sio maziwa lakini unakunywa. Kitu ya kukuharibu kwa nini? Kitu ya kutupa pesa yako kwa nini? Ni kwa sababu kuna vifungo huwa zinafunga mwanadamu. Jua ukweli na ukweli utakuweka huru. Kuna wakati ambapo, ndugu mpendwa, nakwambia utajaribu kutafuta ule wakati ambapo ulikuwa unapatiwa pesa zako na haukunywi, haukuli miraa, hauvuti bangi, haukuli miraa, haukuli bangi, haukunywi pombe. Hiyo wakati utaitafuta na kuambia. Hiyo wakati ambapo ulikuwa unaishi maisha soba bila kukunywa, ya kwamba ungeishi bila kukunywa siku moja, ungeishi bila kuvuta bangi, bila kuvuta sigara, hiyo wakati utaishi kuikumbuka na utaishi kuitafuta, kwa sababu nakuambia wakati uko na muda, tafuta Mungu. Uliumbwa ukae huru, freedom. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wĩyathi. Tiga gwathwo na indo cia gũkũ thĩ, tiga gwathwo nĩ nda, tiga gwathwo nĩ kanua gaku, tiga gwathwo. Wĩyathe na wĩikare maisha marĩa Ngai akũmbĩire maisha macio. Ukae maisha yako, maisha ambayo Mungu alinena katika maandiko, maisha bila stress, maisha sober. Hiyo ndiyo maisha ambayo ninasema, sio maisha ambayo sio sober. Maisha ambayo uko sober, maisha ambayo uko chonjo. Mtu ako chonjo, huyo mtu haguzi kitu, hatumii kitu, ni maziwa tu. Haleluya. Mungu na wahurumie sana, kwa sababu hiyo ni mipango tu ya shetani ya kuangamiza. Sio kukuangamiza tu, bali kuangamiza pesa yako. Rĩu nĩ tũrima shaitani ategagĩra andũ. Shetani ni mjanja, shetani ni mkora, ni mwizi. Shetani ametoboa mfuko yako na tushimo. Ukipatiwa pesa, pesa yako inaisha, inakuliwa tushimo, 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 tushimo twa madawa, tushimo twa miraa, tushimo twa mbagi, tushimo twa sigara, tushimo twa pombe na tunusu na tunusu na wines. Hiyo ni shimo ambazo shetani ametengeneza za kukuharibu. Hauwezi kufanya kitu, biashara hauwezi, kwa boma hauwezi, kwa ndoa hauwezi, watoto hauwezi kulea, kusomesha hauwezi. Wacha nikwambie, pombe haina marafiki. Pombe haina marafiki. Pombe huwa inaangamiza, inaua. Pombe huwa inamaliza kila kitu. Inamaliza magari yako yote, inamaliza utajiri, inamaliza ujana wako wote, inamaliza hata gorofa. Pombe haijui kitu chochote, inamaliza kila kitu. Pua, nakuta kwamba hauna na ulikuwa, kwa sababu ni mashimo ambayo shetani ametengeneza. Lakini niko hapa nikwambie kwamba unaweza kutoka na kufunguliwa, kwa sababu kuna nguvu katika Yesu. Yesu anaokoa. Yesu anavunja minyororo yote ya pombe, minyororo yote ya bangi, minyororo yote ya ukahaba, minyororo yote ya uchawi, minyororo yote ya uongo. Mungu anavunja hata minyororo ya uchi. Wadada, hauwezi kuvaa nguo mzuri. Nguo zako zote lazima uvae nguo uchi. Lazima uoneshe wanaume mapaja. Lakini muliibiwa na mukaibiwa te mũndũrũme ndonagio ciero watho wa hiti. Lakini mnataka kuonesha wanaume mapaja. Kwa nini? Hiyo ni vifungo ambazo unafaa kufunguliwa. Maana neno linasema ya kwamba yeyote ambaye atakayeangalia mwanamke amtamani ameshazini. Ũrĩa wothe ũkarora mũtumia na amwĩrirĩrie, neno linasema ya kwamba nĩ agatuĩrwo gũtharia. Sasa wewe mwanamke ambaye unavaa uchi, unavaa mavazi ya uchi, mwanaume yeyote ambaye anakuangalia Anakutamani kulala na wewe, utakuja kuhukumiwa kwa sababu ya kulala na yeye. Tayari umeshazini, hata kama hamkuenda na yeye mahali, lakini kwa moyo wako ulimwangalia ukampeleka kwa kitanda, maana ulimtamani. Neno linasema utakuja kuhukumiwa. Wangapi wadada wanavaa vibaya? Wadada wengi wanavaa vibaya, wadada wengi wanavaa vibaya, hata wamama wengine wanasema wameokoka, lakini wanavaa vibaya, nguo ambazo zinabana mili yao, nguo ambazo zinaoneshana uchi wao, nguo za ambazo aibu, nguo ambazo hazina heshima. Na ili hali neno linasema katika kitabu cha Timotheo, na wanawake wajisitiri, wajipambe kwa mavazi ya adabu, sio mavazi ya aibu. Angalia wanawake wanavaa mavazi ya bao isiyokuwa ni ya aibu, ya heshima, mavazi ya aibu. Wakati mwanamke anaoneshana uchi wake ni aibu. Kifua iko nje, nyuma iko nje, mapaja iko nje. Hiyo ni aibu na atakuja kuhukumiwa. Lazima kuwe na kubadilika. Wale wanasema wameokoka lazima waonekane kwa matunda. Haiwezekani ya kwamba ukitembea hauwezi kujulikana. Hapana, lazima ujulikane kwa matendo yako, kwa mavazi yako, lazima ujulikane ya kwamba umeokoka na umekombolewa. Maana watu wengi wameokoka lakini hawajakombolewa. Unafaa kukombolewa utoke katika dhambi. Wokovu wa kweli ni wokovu wa matendo, sio wokovu wa mdomo wa kusema umeokoka. Ndiyo Mungu amekasirika kwa sababu dunia imekaa kama Sodoma na Gomora. Mambo ya Sodome imeongezeka sana katika mashule. Mambo ya lesbianism imeongezeka sana katika mashule. Mambo mabaya, mambo ya aibu ndio hiyo inafanyika kwa sababu watu walikosa kumwogopa Mungu. Mungu anataka tutubu. Mungu anataka tuokoke. Mungu anataka tutembee katika ukweli na utakatifu wake ili ukaweza kurejeshwa, kwa sababu kuna msamaha kwa wale ambao wanatubu, kuna wokovu kwa wale wananyenyekea, kuna kusamehewa, kuna kurudishiwa neema na kibali kwa Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anasema, tubu dhambi zako ukaweze kuokolewa, tubu dhambi zako ukaweze kufunguliwa katika vifungo. Kutubu ndiyo njia ya kuokoka. Kutubu ndiyo njia ya kuona mbingu. Watu wengi huwa wanajidanganya ya kwamba mimi ninatoa sadaka, mimi ninatoa tithe, sasa nitaokolewa. La, kama kutoa sadaka na kutoa tithe ndiyo njia ya mbinguni, hata wakora wataingia, lakini sio njia ya mbinguni. Njia ya mbinguni ni gani? Maandiko inasema, na Yesu akawaambia, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Mwanadamu usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Na Petro naye anasema, tubuni katika jina la Yesu na mkazaliwe mara ya pili. Njia ya kuingia mbinguni, njia ya wokovu ni kutubu dhambi zako na kuachana na dhambi na kuokoka na umukiri Yesu. Maana dhambi ndiyo huwa inafanya watu watenganishwe wao na Mungu. Mungu anasema katika maandiko, sio kwamba Mungu hawezi kusikia dhambi zako, sio kwamba Mungu hawezi kusikia maombi yako, lakini neno linasema bali ni dhambi zenyu, dhambi zenyu ndizo zinamtenganisha ninyi na Mungu wenyu. Hebu sikia hiyo, ya kwamba Mungu anasikiza kilio chetu, lakini dhambi zetu zinatutenganisha sisi na Mungu. Mungu yuko mahali pale pale tu. Mungu hajatoka katika kiti chake, ako katika kile kile kiti, lakini dhambi zetu ndizo huwa zinatutenganisha na Mungu. Dhambi zako zinatengeneza ukuta mkubwa. Najaribu kumuita Mungu akusikii, kwa sababu wewe Mungu anakuita umusikii, lakini wewe unataka kumuita Mungu akusikie. Hapana, hiyo haiwezekani. Alimwambia kwamba ukinionyesha mgongo nami nitakuonesha mgongo, ukikosa kunisikia nami sitakusikia. Sikieni Mungu, tiini Mungu, Atasikia maombi yetu, kwa sababu neno linasema Mungu hayasikii maombi ya watenda dhambi. Lakini mtu akiwa ni mtu mwenye kumwogopa Mungu, huyo Mungu atamsikia. Hiyo ni kweli ya kwamba ikiwa mtu ni mwenye haki, Mungu anasikia maombi ya wenye haki. Hiyo ni kusema ya kwamba maombi ya mtu ambaye asiye mwenye haki, hiyo maombi hata ufunge siku 40 ukose kukula na kunywa, ikiwa bado uko na dhambi, hiyo dhambi inakuzuia, Mungu hawezi kusikia. Hiyo dhambi inakuzuia, Mungu hawezi kusikia, kwa sababu dhambi hiyo imekutenganisha wewe na Mungu. Ndugu wapendwa, ni wakati wa kumrudia Mungu, ni wakati wa kutafuta uso wake Mungu, ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kubadilika. Maana wakati unabadilika, sio kubadilikia mwanadamu, wewe ndiye unajifaidi. Kama ni kutubu, Mungu hafaidiki wakati unatubu. Wewe ndiye utafaidika. Ukitubu wewe ndiye utafaidika, sio Mungu. Mungu anaweza kufaidika hata ukikosa kutubu. Mungu anaweza kuishi hata ukikosa kuokoka. Lakini wokovu ni wewe unasaidia. Lakini wengi wanaona kama wakiokoka watasaidia mapasta sana. No. Ama utasaidia? Hapana. Wewe ni maisha yako unakomboa. Kama unapenda maisha yako, basi okoka, basi tubu dhambi zako, ishi maisha ya wazi, maisha ambayo ni ya nuru, maana giza itakuaibisha. Mungu anasema kuna revival. There is revival in repentance, ya kwamba kuna uvivio ambao unakuja tutakapotubu dhambi zetu. Angalia jinsi ambavyo Nineve walivyotubu. Mungu aliwaokoa, Mungu aliwasimamisha tena, Mungu aliwarudisha katika njia zao. Nawe ukitubu na usimame, uachane na dhambi, Mungu atakunawirisha, atakusimamisha tena. Maana huwa anasema hata kama nilikuwa nimekuchapa viboko, Mungu atakuja kukuponya. Hata kama alikuwa amekuvunja, Mungu atakuja kukufunga hizo vidonda na atakuja kukuponya. Maana Mungu huwa anacharaza wale ambao anapenda na anakemea wale ambao ni wake. Neno linasema ya kwamba Mungu atakuja kurejesha wakati ambao ulikuwa umekuliwa na nzige. Mungu huwa anakuja kurejesha wakati mwanadamu anatubu na anarudi katika mpango wa Mungu. Turudi katika mpango wa Mungu katika maisha yetu, maana mpango wa Mungu ndio mpango bora, mpango ambao utadumu milele na milele. Mambo yote mengine yote itakuja kuisha, lakini mipango ya Mungu itasimama milele na milele. Ndugu mpendwa, wacha kutupa wakati katika dunia, wacha kutupa wakati katika dunia na katika kufurahisha mwili. Maisha yako bado inaenda, bado maisha yako inaendelea. Haurudi kijana, unarudi, unaendelea na kuzeeka. Haurudi msichana, unaendelea na kuwa mama, unaendelea na kuzeeka. Jipange na Yesu, weka maisha yako sawa, wachana na mambo ya dunia, okoka na ukaweza kubatizwa, ishi maisha matakatifu, naye Mungu akuongoza katika maisha yako, kwa sababu ni nyakati hizi ambazo Mungu anatafuta wamama, Mungu anatafuta vijana, Mungu anatafuta mwanaume yule ambaye atasimama na yeye anakosa. Watu wengi hakuna kusimama na Mungu. Ikifika ni kusimama, watu wengi huwa wanasimama ile pande mbaya. Watu wengi huwa wanasimama ile pande mbaya. Watu wakishikana mashati hapa waanze kupigana, utasikia mtu akisema mpige, chukua mawe, piga ngumi, fanya hivi. Hakuna mtu atasimama pande ya Mungu aseme msamehe, msamehe. Wachache sana wanapenda amani. Wachache wanasimama pande ya Mungu, wengi wanasimama pande ya shetani. Katika mahali watu wanaendelea kupotea, huko ndiko utakuta watu wako huko. Mahali watu wanadanganywa, hapo ndipo watu wako wanataka kudanganywa. Mahali ambapo hakuna ukweli, hapo ndipo watu wanasimamia. Hivyo ndivyo imekuwa nyakati hizi. Watu wamependa mambo mabaya kuliko kupenda mambo yale ya kweli. Watu wamependa giza kuliko kupenda nuru. Hiyo ndio ukweli. Ukweli haupendwi.
Na ukweli uko na watu wachache sana. Hata kanisani, kanisa ambayo watu wanaambiwa ukweli, hiyo kanisa haina watu wengi, hata viti hazina watu. Lakini kanisa ambayo watu wanaambiwa uongo, huko ndiko wako wengi. Mahali wanaambiwa watabarikiwa, watabarikiwa, watafanya, watafanya, wanaambiwa pata hii mbegu, sijui nini, utapata. Mahali watu wanafanyiwa drama drama, huko utakuta watu wamekaa, hata hakuna kiti. Lakini mahali kuna ukweli hakuna watu. Maana watu wamependa giza kuliko mwangaza. Watu wamekosa kupenda ukweli, na ukweli ndio utakuokoa. Ni afadhali uniambie ukweli kuliko uniambie uongo ati tuwe marafiki, maana hata nitakuchukia kwa kuniambia uongo. Lakini ukweli nitakupenda kwa sababu umeniambia ukweli. Watu wengi hawataki ukweli, wanataka waambiwe hiyo njia ambayo unaenda, hiyo njia ni sawa, hiyo njia ni sawa. Ni kama mtu anauliza njia ya kwenda Mombasa na anaambiwa, njia ya kwenda Mombasa ni hii, na hiyo njia ili hali haitaenda Mombasa, ameambiwa uongo. Anafurahia, anasema sawa sawa, amefurahia, lakini hiyo njia hakuna kwenda Mombasa. Hiyo njia hata hakuna njia pale, nakuta kuna mto, kuna wanyama ambao wanaumana, lakini huyo mtu hajali. Lakini ukimwambia ukweli, umwambie hiyo njia ambayo unatembea mwisho yake pale kuna wanyama wamekugojea, kuna kifo pale. Huyo mtu anaanza kupiga vita kwa sababu umemwambia ukweli. The truth hurt, but the truth is what will set you free. The truth save. Lakini maisha ya uongo haiwezi kukuokoa, bali maisha ya uongo inafanya uangamie na unaendelea na kufugwa. Biblia inasema ya kwamba kuna njia mbili ambazo zinaonekana. Njia ni mbili, sio tatu. Njia ni pana na njia ni nyembamba. Njia pana iko na watu wengi sana, maana katika njia pana ambayo inaenda Jehanamu, katika hiyo njia hakuna sheria, katika hiyo njia hakuna kutubu, katika hiyo njia hakuna upendo, katika hiyo njia hakuna sheria, hakuna maandiko. Hiyo njia iko na mtu anavaa vile anataka, mtu anakula vile anataka, mtu anafanya biashara vile anataka, mtu anaishi vile anataka. Katika hiyo njia ndiyo njia ya watu wanaitwa I don't care. I don't care. Wachana na maisha yangu. I don't care. Hiyo ni njia pana ambao watu wengi wako, njia ambayo haina sheria, njia ambayo haina correction, haina onyo, lakini mwisho ya hiyo njia imeenda motoni. Hivyo ndivyo neno linasema. Bali kuna njia nyembamba ambao ni wachache wako katika hiyo njia nyembamba. Na neno linasema ya kwamba wachache ndio wako katika hiyo njia, kwa sababu ni njia iko na sheria. Ni njia ambayo ni nyembamba. Kuingia pale lazima uachane na vitu vingine. Hauwezi kuingia hivyo unataka, lazima uache vitu vingine chini. Marafiki wengine utaacha, hizo vitu unakula utaacha, hivyo hizo vitu unakunywa utaacha. Maana katika hiyo njia ni ya usafi, ni ya utakatifu. Lakini hiyo njia, heri hiyo njia, maana kuna amani. Heri hiyo njia, maana hata ukifa katika hiyo njia, nakwambia hautapoteza maisha yako, utaishi tena furaha na furaha. Heri hiyo njia hata kama watu watakutukana. Heri hiyo njia hata kama watu watakuona kama wewe ni mjinga. Heri hiyo njia ya ukweli, kwa sababu ukweli ndio utakulipa ndugu. Watu wanaonekana wajinga wakati wanatembea katika mapenzi ya Mungu, ama wakati wanafanya mapenzi ya Mungu, watu wanaonekana kama wajinga. Wakati mtu anakutukana, wewe unasema sitamtukana, mimi namsamehea tu. Watu wanaanza kukuambia ai, wewe kwani wewe ni mjinga aje? Yaani mtu anakutukana tu hivyo na unanyamaza. Ai, wewe ni mjinga sana. Heri kuwa mjinga kwa sababu ya kufanya kitu mzuri kuliko kuwa uitwe mjanja wakati unafanya kitu baya. Hivyo ndivyo ilivyo katika njia ya kweli. Wakati unafanya kitu mzuri na wakati unakuwa mtu mpole, mtu ambaye ako na amani, watu wanakuchukia, watu wanaona kama huyu mtu ni fara, hajijui, hajielewi, au huyu mtu hawezi kupigana. Sio kwa kupigana hauwezi, Unaweza kupigana, unaweza hata mdomo uko nayo, unaweza kutukanana, lakini unajua ya kwamba njia ni nyembamba, na unajinyamazia, nasema mimi wacha niendelee na kunyamaza, mimi sitatukanana, mimi sitafanya vibaya, mimi sitafanya hivi, maana njia ni nyembamba iendao katika uzima wa milele, na ni afadhali hiyo njia. Wakati mama unaenda katika mtuba, wanawake wananunua mavazi ya kubana mwili, mavazi ya kiusherati, ya kiukahaba, mavazi ambayo inaoneshana uchi, yenye mikato na kubana mwili na miniskirt. Wewe unanunua nguo ndefu ambayo inafunika mwili yako. Wengine wakikuona wanakuambia huyu mama ni mchinzi, huyu mama ni fara, anavaa kama shosho. Nakwambia wewe umebarikiwa wewe mama, maana unajua njia ni nyembamba ambayo inaenda uzimani, na njia hapana ndio watu wote wanavaa fashion, kila fashioni, mgongo wazi, kifua wazi, mapaja wazi, yote, lakini hiyo njia inaenda motoni. Ni afadhali uonekane mjinga, ni afadhali uitwe shosho wakati unavaa vizuri, unafunika mwili yako, maana unajiheshimu, unaheshimu mwili wako. Akiwa wewe ni mama, unaheshimu hiyo mwili, maana hiyo mwili ni ya mume wako, sio ya wanaume. Ati unaonesha wanaume kila mahali unaenda. No, your body it does not belong to you. Mwili wako unafaa uonekane na mume wako, sio wanaume. Lakini wengine wanasema wameokoka, wengine wamesema wako katika doa, na unashindwa, hai, huyu mtu anasema ako katika doa, lakini vile anavaa anatuonesha uchi. Kwa nini anatuonesha uchi wake na sisi sio wa mume wake? Hiyo ni ukahaba na uasherati. Hiyo ni ukahaba na usherati. Shetani ameinua mbinu zingine za kufanya ukahaba. Sio lazima uende ukahaba usimame Koinange. Kuna maguo ambao wanavaa, ukivaa hiyo guo au unafanya ukahaba. Nasikia watu wakisema ni kukula kwa macho. Kila mahali wanakula kwa macho kwa sababu wamevaa hiyo nguo baya ambayo iko na hiyo roho ya uasherati. Kila mwanaume akimwangalia anamuingiza kule kwa kitanda katika roho yake, na anaanza kusini na yeye katika moyo. Nguo za kiukahaba ziko katika maandiko. Kisoma katika kitabu cha Proverbs 7:10, neno linasema kwamba kisha nikamuona mwanamke aliyekuwa na mavazi ya kikahaba. Hiyo ni kusema kwamba kuna mavazi ya kikahaba kama haujui. Sio mavazi yote ambayo unaweza kununua useme hii mavazi ni ya mtu ameokolewa. No, kuna mavazi ya kikahaba na kuna mavazi ya mwanamke ambaye ako na mume wake, mavazi ambaye ya mwanamke ambaye ako na wanaume. Kuna tofauti hiyo. Iwe ukweli na ukweli utakuweka huru. Ndio maana kuna vita hata katika ndoa. Kuna vita katika ndoa kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Unatembea na uko na mume wako, lakini unaenda kwa street na unachokozwa na mko na mume wako hapo. Wewe mwanaume, hebu jiulize, kwa nini mke wangu anachokozwa tukiwa na yeye? Yaani mnatembea na yeye lakini anachokozwa na wanaume na mko na yeye hapo. Maana vile amevaa, hajavaa vizuri, amevaa kama kahaba. Na kahaba anajulikana kwa mavazi yake. Sasa unachokozwa kwa nini? Kwa sababu unajiuza. Kuna watu wanavaa ni kama ni kupeana, wanapeana. Ni kama mtu anafanya mkono hivi. Unafanya hivi, wacha sikupei. Lakini tayari ameshanyosha mkono. Mavazi ingine ni ya kunyoosha. Shika. Ukienda kushika na kwambia hapana, sikupi. Kwa nini? Mavazi wacha iwe takatifu. Vile unavaa inasema wewe ni nani. Ukiwa wewe ni polisi tunakujua kwa mavazi. Wewe ni makanika unajulikana kwa mavazi. Wewe ni mwanafunzi unajulikana kwa mavazi. Na ikiwa wewe ni kahaba tutakujua na nini? Ikiwa sio mavazi. Badilisheni mavazi yenyu. Badilisheni mavazi yenyu. Meshenjerie. Cenjiai mĩkĩrĩre yanyu, kwa sababu imekuwa ni ya aibu. Ya watu wanashikwa, wanasema wameshikwa, lakini wao ndio wamejishikisha kwa sababu wamejipeana. Unasema ya kwamba mbũri ĩtarĩ rũa, ĩyo mbũri ndĩngĩthiĩ ũguo, no nginya ĩrũgĩrwo nĩ ngui. Hiyo ni kweli. Wakati unaenda kwa bushere, ukiona nyama unasema nyama kwa sababu imeng'olewa hiyo nini, hiyo gozi. Lakini Mbuzi ambayo haijang'olewa ngozi, hiyo inakuwa mbuzi. Tunasema hii ni mbuzi, hii ni mbuzi. Lakini mbuzi iking'olewa hiyo ngozi unaita nyama. Sasa wanawake jifunikeni, maana kama hauna ngozi wewe unakuwa ni nyama. Ndio maana unaona mambo yakiendelea, watu wanashikwa vibaya, wengine wanachokozo chokozo kwa sababu vile wamevaa tayari ni kama mbuzi ambao haina ngozi, na hiyo inakuwa ni nyama. Vaeni vizuri, funikeni mili yenu ili mukaweze kuokolewa. Mũrainĩirwo watho wa hiti namba ĩmwe, mũndũrũme ndonagio kĩero, na wewe unaendelea na kuwaonesha. Kwa nini? Mungu alikuwa ameumba mwanadamu, na wakati aliumba Adamu na Hawa hakuwaumba wakae uchi, no. Mungu anasema wakati Adamu na Hawa walifanya dhambi, Mungu aliua mnyama akawavalisha ngozi ya mnyama na akawavisha uchi wao. Tondu Ngai ndendaga maikare njaga, ndendaga maikare njaga. Maana kuna sehemu zingine za mwili ambazo zinafaa kuonekana na mume wako tu, na mume wako tu au mke wako. Lakini hizo sehemu ukizipeleka huku kwa barabara utakuwa na tisho na itakuwa ni baya na ni hatia, kwa sababu kuna vile kutaendelea. Vaeni vizuri, mpendezeni Mungu. Mungu anasema mliumbwa mpendeze Mungu, sio wanaume, sio wanawake. Vaa utakatifu, vaa uhaki, maana bila utakatifu na uhaki hakuna mtu atakayemuona Mungu. Mungu anataka tuwe wasafi katika kila matendo yetu, hata vile mnavaa mavazi yenu, kwa sababu Mungu ni msafi na ni mtakatifu. Nakuja kumalizia katika jina la Yesu. Nahitaji nisome hili neno wewe ukaweza kusikia vile Mungu anasema, maana ni nyakati za mwisho. Mungu anasema wakati utatubu utakuja kurejeshwa, wakati utatubu utakuja kuokolewa katika jina la Yesu. Sikia vile neno linasema, ni katika kitabu ambacho ni cha Yohana, ni katika kitabu ambacho ni cha Yohana. Neno linasema hivi, Yohana wa kwanza, ni katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Mungu anataka tutubu, Mungu anataka tuachane na dhambi ili tukaweza kuokolewa na mambo yote ikaweza kwenda vizuri, kwa sababu bila kutubu hakuna msamaha, bila kutubu hakuna uponyaji, hakuna kuokolewa. Kutubu ndiyo njia ya wokovu. Yohana 1, Yohana wa kwanza pale 1, inasoma pale 6 inasema hivi: If we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not walk in the truth. Tukisema ya kwamba tunatembea na yeye lakini tunatembea kwa giza, hakuna ukweli. 7 inasema, but if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship with one another. Ya kwamba kama utatembea katika mwangaza, utatembea na Mungu. Na mwisho inasema ya kwamba 9, if we confess our sin, he is faithful and just to forgive our sin and cleanse us from all our unrighteousness. Ya kwamba Mungu ni mwaminifu, ya kwamba kama tutatubu dhambi zetu, tukiri dhambi zetu, basi Mungu atakuja kututakasa, maana yeye ni mwaminifu na atakuosha dhambi zako zote. Neno linasema ya kwamba yule ambaye anaficha dhambi zake hawezi kuendelea, hawezi kuendelea katika maisha. That whoever hide his sin will not prosper. That whoever hide his sin will not prosper. Ya kwamba ukificha dhambi zako, ndugu mpendwa, mambo yako haiwezi kuendelea vizuri. Lakini ukitubu, when you confess your sin, ukitubu dhambi zako, ukiri dhambi zako, neno linasema utaendelea vizuri katika jina la Yesu. Mambo yako itaendelea na hautapata shida. Lakini ukificha dhambi, hiyo dhambi ndio itakupeleka katika hukumu, hukumu ya mwisho. Na hiyo dhambi ndio inavutia hukumu ya Mungu katika maisha yako. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kuachana na dhambi, ni wakati wa kuachana na mambo mabaya ili ukaweza kuokolewa. Kwa sababu katika kitabu cha Act 3:19 imesema, repent and be converted and the time of refreshment will come From the presence of the Lord. That when you repent and when you convert, the time of refreshment, the time of restoration, the time of visitation will come upon you. But if you don't repent, you won't have the time of refreshment. The time of restoration will not come, but the time of destruction will come unto you. Repentance brings healing. Repentance brings forgiveness. Repentance will bring restoration. Repentance will bring refreshment. Repentance will bring revival over your life. Repent of your sin and be converted, and you will be healed. You will be restored. You will be saved, and you will prosper. For the Bible says that whoever conceals his sin, whoever hide his sin will not prosper. But if you confess your sin, you will prosper. Hide your sin, you will not prosper. Confess your sin, you will prosper. Repentance is the key. Repent of your sin that you may be saved. Repentance is the way. Jesus is the way. Jesus is the truth. Jesus is the life. Repent and be born again. For unless you repent, you cannot see the kingdom of God. Unless you are born of water and spirit, you cannot see the kingdom of God. Repent, my brother. Repent, my sister. Repent, for the kingdom of God is near. Jesus Christ is coming. Yesu anarudi. Hiyo ndiyo njia ya msamaha. Hiyo ndiyo njia ya kukombolewa. Hiyo ndiyo njia ya kujuana na Mungu. Upendo wa Yesu sio kuambia watu Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Upendo wa Yesu ni kutubu. Alienda msalabani ili watu watubu. Wakitubu, hiyo damu ya Yesu inakutakasa na wewe unaponywa, unatakaswa dhambi zako. Hakuna upendo ambao unaficha dhambi. Upendo wa kweli lazima utubu na uachane na dhambi. Hauwezi kuambia mtu unampenda lakini unamtendea mambo mabaya. La hasha. Upendo wa kweli hauna dhambi. Upendo wa kweli unakuwaga na kuweka uhuru. Mungu nawabariki sana katika jina la Yesu kwa sababu ya huo muda ambao umesikia neno la Mungu. Nataka niombe ili nikaweza kumalizia katika jina la Yesu. Baba Mungu wa majeshi, mwenye nguvu na utukufu, na kuabudu na kuinua Jehova Mungu wa Israeli. Nasema ni asante kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Baba, umetupa wakati huu na muda wa kutubu na wa kukutafuta nyakati hizi za mwisho. Baba, tunasema ni asante, pokea sifa na utukufu. Sasa angalia Jehova, Baba, nimenena neno lako Jehova mahali hapa ambapo umenituma. Baba, natakasisha wanaume wanawake, takasisha mahali hapa kwa jina na damu ya Yesu, na kwa neno lako nikiomba, na ukweli ndio utaweka watu wako huru. Waweke huru na uwasamehe Baba. Umesema watakapotubu utawarejesha. Warejeshe maisha yao, warejeshe ndoa zao, warejeshe maisha yao Baba, katika jina la Yesu. Wache wakujue na wakuogope. Wape nguvu ya kuachana na dhambi, nguvu ya kuachana na pombe, miraa, bangi, hata Baba madawa. Wape nguvu ya kuachana na dhambi katika jina la Yesu. Kila vifungo za dhambi, vifungo za kishetani na zivunjike katika jina la Yesu. Baba, waokoe na uwatakase katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, wale wagonjwa Baba waponye, wale wanakuhitaji waache wakutafute wakupate katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tunakuabudu, tunakuinua, tunasema ni asante hata kwa sababu ya rehema zako. Ni asante Baba kwa sababu hata ya mvua. Ni asante Jehova, pokea sifa na utukufu. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Bwana Yesu, tunakuhimidi na tunakuinua. Ni katika jina la Yesu tunaomba, tunaamini. Amen, amen, amen.
Install the Apostle Simon Gichinga application on Play Store for the End Time Epistles, writings of the last days with apostolic wisdom and revelation of the Word of God that prepares the bride of Christ for the marriage feast of the Lamb of God. Beyond, the kingdom of God is near and Jesus Christ is coming soon. Install from Play Store and read the epistles. It's offline once you download.